Sisi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya wachezaji wetu kuwa imara, kulifanya benchi letu la ufundi kuwa bora kimbinu, na tumeweza kupata matokeo mazuri. La pili, tunawashukuru sana sana wachezaji wetu, wameenda kupambana vilivyo kwenye pitch na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Technical staff pia wana play part yao kwenye hili jambo. Na la mwisho ni kuwashukuru sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans. Mimi toka nimeanza kazi ndani ya klabu hii ya Young Africans, jana na kwenye kilele cha wiki ya wananchi, hizi mechi mbili hizi zimeingia moja kwa moja kwenye historia ya kupata mashabiki bora wenye shangwe kubwa kweli kweli. Toka nimeanza kazi ilikuwa inashikia rekodi ile mechi ya TP Mazembe CAF Confederation, lakini mechi yetu ya wiki ya wananchi na jana kwenye Kariakoo Derby haijawahi kutokea. Wanayanga ni kama walikuja Benjamin Mkapa jana kwanza kushinda mechi yao. Unajua muda mrefu mashabiki wa Yanga yamekuwa akizungumzwa maneno hapa na waandishi na wachambuzi kwamba wana Yanga hawaipendi timu yao, hawaisupport timu yao. Lakini jana pia wakaja kuleta majibu mengine, nao walikuwa na mechi yao hiyo. Ule upande ambao Yanga wanakaa wote ukajaa, na kipande kidogo cha makolo pia wana Yanga wakaingia huko. Walikuja na dhamira moja kwamba tuwaonyeshe kwa vitendo, na ndio msimu huu, hiyo ndio slogan yetu ya msimu huu. Nasema mambo kwa ushahidi bwana, Mambo kwa ushahidi. Yanga ina watu wengi, tutaka tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba Yanga ina mashabiki wengi. Na jana ilikuwa mfano mwingine, na wiki ya wananchi ilikuwa pia mfano mwingine. Vibe lao lilikuwa la juu. Jana Yanga wamecheza nyimbo zetu zikaisha zote. DJ akaingia kwenye mfumo akataka kuwaamsha na makolo. Maana walikuwa hawana shughuli, akataka kuwaamsha watu wakawa wamesusia wachezi. Yanga wakacheza na nyimbo zao. Yaani kwa Yanga lilipo daraja la Yanga liko mbali kiasi cha kwamba mtu ukifungwa moja sasa hivi ni sherehe. Ukikoswa goli tatu sasa hivi unafurahia. Klasi ya Yanga ndugu zangu imeshafika huku. Subirini Champions League ikianza mtakuja kuniamini maneno yangu. Sasa hizi hapa hizi timu za shirikisho na tukizifunga tukiwaambia hizi timu mbovu hamuamini. Ngoja Champions League ianze tukutane na wakubwa wenzetu huku ndio mtashuhudia. Au subiri mechi ya Jumapili pale finali. Sasa mabingwa wenzetu wale Champions League wenzetu yule. Wale Champions League wenzetu. Na hata ukiwa mtu wa mpira msimu ujao ni vile vile tena, msimu unakuja ni Yanga Azam kwenye msimamo. Kama Singida atajiandaa vizuri, kama Singida huyu atajiandaa vizuri, nimewacheki Tabora pia, Dodoma, hiyo nafasi ya tatu ina ushindani vile vile. Kweli mwatazama Dodoma, nimwaangalia Singida na Tabora United, nafasi ya tatu pia ngumu. Lakini ukiangalia daraja la Yanga, anayefuatia hapa chini ni Azam. Kwa hata mechi ya fainali mtashuhudia football nzuri, football ambayo watu wanatumia kichwa. Mliona kule Aman, hapa brain inacheza ni mpira wa Champions League. Kwa sisi hizi timu za shirikisho hizi tukizipiga moja, tukizipiga mbili, wakiona wanasherehekea mjue ni level ya ubora wameshurupuka yani.
Lakini umewaona wakina Steven Mukwala striker refu kuliko goli, wakina Dibra Fernandez Bango balaa.
Huyo anakuwa Dibra akicheza na watu wengine. Akicheza na Pacome anakuwa Debora. Anarudishwa kwenye uhalisia wake. Mnaweza mkambadilisha jina akicheza na APR. Lakini akikutana na profesa wa mpira, akakutana na Duke Abuya, kakutana na Maxi Mpia Nzengeli, hapa Stephane Aziz Ki, afu baadaye anaingia Mudathi. Watu wote wanarudi kwenye mfumo wa kawaida na majina yao yalikuwa na wazazi wao yanajulikana. Mnaweza kubadilisha majina huko APR sio nani, lakini akishaingia kwa Yanga cheti cha mzazi wake jina kinakuja mezani. Na ndio Yanga tutakifanya. Jana Ibrahim Bacca na Dickson Job Walidhamiria huyo striker anayesema ndio yuko wapi? Ndio huyu. Basi kila zikija wanamtegea taa kimbia, mali inachukuliwa. Wakaleta mtu mwingine yule nani nani sasa. Mimi kiukweli watu wengi nimewaona jana timu yao, wengi nimewaona jana. Mimi kwa siwajui.
Fred pia aliingia.
Nimeona watu wengi mbona si kuna winga naye mwingine yule yao naye akamgeuza akawa beki. Maana walipanga winga mara ghafla yao na Boka wanageuza mawinga na kwa mabeki. Na jana nyewe mnashinda kusema jana Shomari Kapombe na Shabalala jana wamecheza mpira wa viwango kweli kweli. Hawakupanda. Wangeingia kwenye mkenge wakwambia shambulieni, ingekuwa msiba ule. Walikaa nyuma, huyu winga nani sijui nani na huyu nani mwingine wanarudishwa nyuma huko. Jana nyie mfumo wao ulikuwa na mabeki karibia 7 huko. Wote winga moja na winga mwenzake wote wakawa wanaambia rudini nyuma huko. Boka anakuja huko. Yao anakuja huko. Alafu yao akija mwanaume Pacome anaingia ndani kidogo. Hatari. Akija huku Boka, Aiza anaingia ndani kidogo. Alafu Prince Dube anasubiri pale kulainisha. Hatari. Jana wameona na nimesikia leo timu yetu tuongeze mmoja au sijasikia mna vibaya. Simesikia leo anasema kwamba watakuongeza mtu sijui nani nani nani. Tukicheza nao tena kesho inshallah kama tunaamulia wataongeza mtu mwingine. Yaani mimi niwaambia Yanga ndio kipimo. Yaani wewe unaweza ukawa unajisifia huko ila Yanga itakupima umefika wapi. Ndio maana baada ya dakika 90 wamerudi kwenye usajili. Sasa mimi niwaombe wakimaliza usajili tuange moja.
Unawashauri tena kuhusiana na kusajili?
Wamesema wao kwamba baada ya kucheza na Yanga wamegundua timu yao bado haijakamilika. Yaani wameona bado. Na pale jana Jumanne ya kuingia pale.
Jamani,
Na bahati hawa. Jumanne jana pia kucheza pale.
Chama akapata dakika
Dakika chache pale kaingia Kratos. Yaani Yanga mechi moja tu. Maana wewe usajili wao walifanya vikao vingi. Walikaa vikao watu karibia 70. Wanachambua usajili, tumchukue nani tumlete nani. Mechi moja tu na Yanga tena sokoni. Wanatafuta mchezaji. Tungecheza nao hawa mechi tatu kwenye mwezi, mngesikia imesajiliwa wachezaji 80, timu moja player 80. Sababu kila sehemu panavuja. Kila sehemu panavuja.
ALI Kamwe, usajili wa Duke Abuya watu wengi sana waliubeza wakati unasajiliwa. Labda pengine zungumzia kidogo performance yake kwa sababu tayari naona kocha Gamondi anamwanzisha kwa
Kuna kipindi kimsuri redio gani ile bwana? Kuna redio moja siku tunamtambulisha Duke Abuya, wachambuzi wawili wakawa wanashirikiana yani. Huyu anapiga huku, huyu anapiga huku, wawili. Mmoja na madevudevu hivi.
sio mimi.
Oh bwana, unajua Yanga huyu ni mchezaji wa kukaa nje huyu. Hawezi kuongeza chochote kwenye timu ya Yanga. Yanga ishaenea. Usajili huyu injinia amekurupuka. Haya, kiko wapi? Wamechambua, wanashirikiana, huyu anaongea, huyu naye anaongea, Duke Abuya huyu. Kwa nini? Kwa sababu nyie mmezoea wachezaji wakicheza ligi yetu hapa mnawadharau. Mtaka mtu atoke nje mkampokea airport pale ndio muone mtu wa maana. Lakini Duke Abuya tangu anacheza Singida, quality yake haijawahi kuwa na mashaka. Haijawahi kuwa na mashaka, yani hujawahi kumdoubt uwezo wake. Na amethibitisha kwa vitendo, amekuja kwenye timu kubwa na amecheza mechi kubwa. Duke hajapata mechi rahisi rahisi, kacheza mechi kubwa zote. Kipindi kifupi ameingia kwenye mfumo. Na sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Kwa wale wachambuzi ambao mlikuwa mnamzungumzia Duke Abuya, maneno yenu tunayo na hatujasahau. Tutaendelea kukumbushana taratibu. Tuwakumbushe, mpira msiuchambue kwa hisia. Yanga inafanya usajili wa kutumia kichwa. Tunaumiza, tunakaa chini, kocha ripoti yake inakuja, watu wanaangalia mahitaji, nani ni sahihi wa kucheza eneo fulani. Kwa hiyo tunawasubiri hapo kwa Duke, muendelee.
Semaji Maxi anacheza kama nani pale?
Nani?
Maxi
Max ni waziri wa kazi maalum. Ni kazi maalum yule. Anaweza akashambulia, anaweza akachezesha timu, anaweza pia akakaba.
kwa kifupi haeleweki, yani wanachanganya.
Kuna mtu mmoja aliingia sabu, nani yule ametoa nani? Mchezaji wao mmoja aliingia sabu jana.
Ndio anaingia tu akutana na Max mbele yake. Max akafanya tukio moja, sio kama mliona. Kuna mpira mmoja Kapombe alikuwa anapigiwa 1-2 pop, Max akatoka huku akarudi. Yaani Kapombe ashatangulia, Max katoka hapa akakimbia akamkuta na akampita na akachukua ile mali. Baada ya kuchukua mali akaiwai, akaanza na Baka, Max kaanza kushambulia tena. Huyo ni Max Mpia Nzengeli. Na ana nyota yake na hawa mabwana.
Mwafunga goli tatu.
Yaani ana kanyota kake na hawa watu. Jana mechi imeisha, Max ananiambia ratiba ya ligi ishatoka usiku jana pale. Nikaambia watoa kesho, kwani shida nini? Nataka niendeleze. Atakajua ratiba mechi ya Yanga na hawa Makolo ni lini. Ni mtu ambaye ana kanyota kake na hawa watu. Kwa sisi kama Young Africans, kwa mfano jana ukimwangalia Mudathir Yahya amekuja, ametoka duka, ameingia Mudathir, class iko pale pale. Hakuna kilichobadilika. Anatoka Azizi anaingia Clatous Chama, class iko pale pale. Anatoka mtu anaingia mtu. Anatoka mtu anaingia mtu. Tena wa daraja la juu, daraja linalofanana. Sio unatoa mtu unaingiza mvunja kuni. Toka mtu anaingia mtu. Class. Vitu vya Champions League hivyo.
Semaji, jana mkupata changamoto yoyote kwenye maingizo mapya ya Simba
Changamoto ya
uwanjani? Wachezaji wapya walio kwenye kikosi cha Simba, hakuwapo changamoto wachezaji wenu kiuchezaji?
Kuna yule ambaye ameenda kuongeza nguvu kwenye ukuta wa Yeriko, anaitwa Karabushi.
Viungo pale na Usri.
Bwana, mimi nisiongee sana.
Saba pale.
Nisiongee sana nikawashtua.
Basi tuambie maandalizi kuelekea fainali.
Yes, tuna mechi Jumapili dhidi ya Azam Football. Maana naweza nikawaelezea hapa ukasikia usajili umefumuliwa, wamechukua wengine wapya.
Dirisha si bado
Wacha hawa waendelee nao, hawa waliosajiliwa waendelee nao. Hii si tujishonee vizuri. Jumapili tuna mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club. Hii mechi sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora na quality ambayo yuko nayo Azam Football Club. Ana wachezaji wazuri wenye uzoefu na hata wapi alioongoza ni aliwaongeza ni watu kweli. Kwa hiyo tumerudi leo mazoezini, tunafanya recovery session, tunaendelea na program zetu, tunajiandaa. Lengo kubwa na dhamira kubwa ya Young Africans ni kurudisha taji la ngao ya jamii nyumbani. Basi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kama tulivyopambana siku ya jana, na inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutaweza kupata matokeo mazuri. Kubwa wana Yanga, Jumapili hivi mechi tunacheza siku moja zote. Kuna mechi ya kwenye jua, kuna mechi ya saa 8 mchana. Yaani kwa mfano kwenye ligi, sikiliza bana, kwenye hamna mshindi wa tatu, hamnaga neno mshindi wa tatu. Mshindi ni mmoja tu. Kwenye mechi za ligi kwa mfano, kuna mechi za wakubwa afu na za vijana za utangulizi, jua kali. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga tuwaini uwanjani, kwa sababu tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza ni kuzomea mchana,
Namsomea nani msemaji?
alafu usiku kushangilia. Kazi mbili tu. Tuwai mapema, tuje maalum kwa ajili ya kuzomea mchana, alafu usiku tunashangilia. Na hiyo mechi na mimi pia nitawahi. Hiyo ya kuzomea nitawahi na nitaongoza pale. Sababu hawatakuja uwanjani. Hawaji. Makolo hawata Jumapili hawatatia mguu, nawaambia kwa Mkapa. Tusitie aibu haya mashindano yetu ya ngawa. Yanarushwa Afrika nzima inaona. Wana Yanga twendeni mapema kwa Mkapa. Hawa hawatatia mguu, ndio ukweli. Jana wamekimbia shughuli yao pale. Wamekimbia jambo, wamelikimbia. Walikuwa wanaongea tu Instagram. Kikosi kilivyotoka pop, wote wamekimbia. Ndugu zangu, nasema wamekimbia kwa sababu tiketi zilikwisha. Kila jukwaa sold out, sold out. Maana tiketi walikuwa nazo, wamekimbia.
Wamechungulia, walikuwa wamekaa nje wanasikilizia Yanga line up iko. Walivyoona ile booster imepangwa, wanacheki nje kuna Baleke, kuna Chama, Clement, Mudathi, wakaona tena kutia aibu huku. Kila mwenye sanda akavua kwenye mfuko, kakimbia. Wenye roho ngumu ndo kajifanya kuingia. Na watu kuwaona mpaka mwisho wakatuachia uwanja. Jana wamekimbia, sio kwamba hawakununua tiketi, wamenunua, wamekula nyoya. Baada ya kosti Yanga kupostiwa Instagram, makolo ambao wana roho nyepesi nyepesi wote wakala nyoya. Gala Mbagala, Gongo la Mboto, sijui Kawe. Mkangazie nyumbani. Ile booster Yanga inatisha. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga najua hawatakuja hawa watu. Hiyo mechi yao utangulizi hawatakuja. Twendeni sisi tena Benjamin Mkapa. Shangwe ni vile vile, vibe ni lile lile. Tukashangilie, tukazomee. Tuzomee, tushangilie. Yaani hamna maelekezo mengine. Ni kuzomea na kushangilia, full stop. Nimaliza wewe.
Hujachekesha semaji hata kidogo.
Wewe.